Ndugu wa Tanzania, leo ninapenda nizungumzie kuhusu video ambayo nilikuwa nimeiweka wiki kama tatu zilizopita, nikizungumzia mpango wa watu fulani ambao wana dhamana fulani katika jamii, sitaki kuwataja, wanajijua, ambao wanaratibiwa na Bashite kuzunguka nchi nzima kwa ajili ya kumsafisha ndugu John Pombe Magufuli. Na kumsafisha huku niseme ni at least katika macho ya kimataifa, kwa sababu Tanzania haitawezekana tena kumsafisha Magufuli kwa sababu macho ya kila mmoja anaona. Wanataka wamsafishe mbele ya macho ya kimataifa kabla ya uchaguzi wa mwaka 2020, kwa sababu wameshapanga kuvuruga uchaguzi, na kwa kifupi ni kwamba hakuna uchaguzi mkilinganisha na jinsi ambavyo wameendesha uchaguzi ndogo. Lakini anataka ili watakapoiba kwa asilimia watakayoamua kuiba uchaguzi, watu wa dunia waone kwamba hata kuna watu hawa walikuwa wamekusanyika naye sehemu mbalimbali nchi nzima. Watu hawa nitapenda kuwafananisha, walioandaliwa nitapenda kuwafananisha na madodoki. Kuna wakati fulani Mwalimu Nyerere alisema watu ambao wanapokea tu mambo au watu ambao wanafanya tu mambo bila kufikiria sana mustakabali mrefu wa mambo wanayoyafanya wanafananishwa na madodoki. Nimejaribu kutafuta jina la dodoki kwa Kiingereza nimeshindwa kulipata, lakini kuna jina la scientific au jina la Kilatini la dodoki la Luffa acutangula. Dodoki pia linafanana na matango mwitu. Matango halisi kama tunavyofahamu yanayoeliwa yanaitwa Cucumis sativus. Na pia kuna aina ya matango nyingi nyingine ambazo Watanzania mnazifahamu, nyingine hamwezi kuzifahamu kwa sababu sio asili katika maeneo hayo. Kuna matango kama zukini, kukubita pepo na matango kama tikiti ambayo mnayafahamu, Citrullus lanatus. Citrullus lanatus. Na pia yako aina ya jamii ya matango, si matango lakini jamii ya matango kama vile matunda ambayo yakikauka yanatumika kutengenezea kata, yanatumika kutengenezea vibuyu na kadhalika. Hayo ni matunda yanayotambaa. Lakini lengo langu hasa ni kuzungumzia tunda mojawapo mwitu linaloitwa dodoki. Dodoki ni tunda ambalo haliliwi, lakini pia likikauka linakuwa na fibers, nyuzi nyuzi ambazo Watanzania au niseme watu wengi wa Afrika wanapenda kutumia kama lapulapu la kuogea. Lakini kuna tabia kadhaa za dodoki ambazo nataka kuzizungumzia. Madodoki yakikauka yanakuwa yamekauka kweli kweli, na kama yangelikuwa na utashi wa kuzungumza yanasema tu nipe maji, nipe maji, nipe maji yoyote yale. Kwa maana nyingine, hata kama ni maji ya kwenye matope, madodoki yatafyonza. Hata kama ni maji ya kwenye sewage, madodoki yatafyonza. Hata kama ni maji ambayo yamesafisha vidonda au maiti, madodoki yatafyonza. Madodoki yana kiu ya maji. Na ninachokizungumzia leo, ninaweza kufananisha kiu ya maji ya madodoki na kiu ya umaarufu, kiu ya kujisugulia sugulia kwa wenye madaraka, kiu ya kusugua mabega na wenye madaraka, kiu ya kuonekana umekaa meza moja na wenye madaraka, kiu ya kuona kwamba umetajwa tajwa na wenye madaraka. Dodoki, kiu, kiu. Sifa nyingine ya dodoki ni kwamba linatumika kusafisha, kujisugulia. Na niseme tena, kama dodoki lingekuwa na utashi, lingependa sana litumike kusugulia watu maarufu. Ingawa watalitumia kama mtu mwingine yoyote ile kujisafishia ukurutu wake na uchafu wake, hata katika sehemu zisizosemeka. Jambo lingine ninalotaka kuzungumzia kuhusu dodoki ni kwamba dodoki fate yake At least kule kwetu Uchagani, kule Rombo, dodoki likishachafuka, likishachakaa na kuzeeka, haliwekwi kwenye museum, haliwekwi kwenye ukuta kama memorabilia. Tulikuwa tunalikausha, halafu linatumika kwenye mafiga kuwasha moto. Weka kaa la moto halafu unapuliza, dodoki linateketea, linakuwa ndo chanzo cha kuwasha moto wa kuwasha kuni. That is the fate ya watu wenye tabia za kimadodoki. Sasa nizungumzie watu ambao wanaweka utegemezi wao wa kujitakasa kwa kutumia madodoki. Madodoki yanaweza yakasafisha ukurutu wako na uchafu wa aina yoyote juu ya ngozi na juu ya mwili wako, lakini madodoki hayatakusafisha na udhalimu. Fanya usanii unaoujua, madodoki hayatakusafisha na damu ya Tundu Lissu. Madodoki hata yakijisugua na wewe namna gani, hata ukiyakusanya mangapi ukakwenda nayo kila mahali unakokwenda, hayatakusafisha na damu ya Akwilina Akwilini. Madodoki hayatakusafisha na udhalimu na uonevu wa kupondaponda nyumba za watu, kupondaponda mpaka vyakula vyao, kupondaponda mpaka nguo za watoto, kuharibu viatu vya maskini vya vitoto vidogo vya hata miezi 3 na mwanasesere za watoto wachanga, ati tu kwa sababu hawakukupigia kura wewe, wakati kule kwako ukikataza watu wa aina ile ile wenye makosa yale yale wasivunjiwe nyumba zao. Kwa ukatili wa aina yake, vibibi vizee vinalala nje barazani kwa kuomba kwa jirani. Madodoki hayawezi kusafisha na udhalimu huo. Madodoki hayawezi kusafisha na udhalimu wa kufukuzia watoto wadogo wenye miaka 17, 18 mitaani, vitoto vya kike bila kujali watabakwa wala nini kwenye stendi za mabasi, watoto 7,900 ukiwatukana kwamba ni vilaza, wakati kilaza ambaye ndio ambaye anakuendea kwa waganga, ambaye anakuandalia mambo ya uhalifu unamfuga, ambaye ni mwizi wa vyeti. Madodoki hayawezi kukusafisha. Madodoki hayawezi kusafisha na damu ya Ben Saanane. Madodoki hayawezi kukusafisha na damu ya Azori. Madodoki hayawezi kusafisha na damu za watu waliotupwa baharini. Madodoki hayawezi kusafisha damu za udhalimu za watu waliofungwa na kuharibiwa maisha yao kwa kuonewa kisiasa. Madodoki hayasafishi udhalimu wa damu. Madodoki hayasafishi udhalimu wa hila na uonevu na uharibifu wa maisha ya wengine kwa sababu ya chuki za kisiasa. Jisugulie upendavyo na haya madodoki kwa kitambo kifupi tu, kwa kitambo kifupi tu unaweza ukaonekana kama unafanikiwa, lakini wewe pamoja na madodoki fate yenu itakuwa ni uharibifu. Kulikuwa na waliotumainia madodoki kama akina Saddam. Kuna wakakutana na Secretaries of States wa nchi mbalimbali wakajiona kama ni miungu watu. Where are they now? Kulikuwa na madodoki kama Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Dunia nzima alikuwa anatembea kama mfalme. Where is he now? Kulikuwa na madodoki kama akina Gaddafi wakitumia vyombo vya dhahabu, wakishangiliwa na kila aina ya kiongozi aliyeitwa kiongozi Afrika. Where are they now? Njia pekee ya kusafishwa na uovu ni kukubali umefanya makosa, ni kukubali na kurekebisha. Na nirudi kusema kwa haya madodoki, ningewaelewa kama mngeenda kumsugua mtu ambaye ameamua ku make U-turn na kubadilika kwa uovu wake, akifanya rectifying measures, akifanya maamuzi ya kurekebisha makosa na maumivu aliyosababishia wengine. Tundu Lissu ameumizwa na mpaka leo amekataliwa matibabu yake. Tundu Lissu ameumizwa na mpaka leo inafanyika jitihada za kuvuruga maisha yake.
Na wale ambao walijitahidi kumpeleka Nairobi ili asife wameamua kuumizwa. Madodoki haya yatasema nini? Kwamba ati wana sababu ya kwenda kumsugua. It is futile. It is futile. Watanzania wote kaeni mbali na madodoki ya aina hii. Hayana principles, hayana conscience, hayana nia njema, ni kiu tu ya madaraka, ni kiu tu ya kujisugulia, ni kiu tu ya umaarufu, kama vile madodoki yalivyo na kiu ya kufyonza maji. Anaweza kufyonza hata kama ni usaya atafyonza, hata kama ni maji ya sewage yatafyonza. That is the behavior tunayoiona sasa kwa baadhi ya watu ambao wanajijua, ambao wameamua kutumika kama madodoki ati kumsafisha Magufuli. Wakaamua kuabandon their principles na wajibu ambao wamepewa na Mungu wa kutetea wale wanaoonewa, wa kusimamia haki. Kwa kumaliza, nimpongeze sana, nimshukuru Mungu na nimuombee Mungu ambariki na amlinde na amtunze Bishop Bagonza. He is a real hero of the country. Asanteni sana.